Gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Godbless Lema amemjibu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Chalamila baada ya kutangaza siku ya tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza ya kwamba itakuwa ni siku ya usafi Dar es Salaam, ambapo wanajeshi zaidi ya 5,000 na vyombo vingine vya dola kwa pamoja watashirikiana kufanya usafi katika jiji la Dar es Salaam. Kauli ambayo RC Chalamila aliitoa muda mchache baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kutangaza ya kwamba tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza chama hicho kitakuwa na maandamano ya amani. Sasa Godbless Lema kupitia akaunti yake ya Twitter ameposti hapa taarifa hii ambayo imetoka kuhusu RC Chalamila kwamba wanajeshi kufanya usafi Januari 23 na 24. Godbless Lema ameandika hapa kwamba siku inakuja, upumbavu na mizaha ya kukandamiza haki haitokuwepo kabisa, na wahuni wote waliohusika kukandamiza haki watawajibika kikamilifu mbele ya sheria. Wanajeshi wasikubali kutumika kuangamiza ustawi wa demokrasia katika nchi. Hiki ndicho alichokiandika hapa Godbless Lema, kama jinsi ambavyo unatazama kwenye skrini yako. Maoni ya watu kwenye hii post ya Godbless Lema. Huyu wa kwanza anasema kwamba baada ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 Tanzania itaingia katika historia kubwa kama Sri Lanka kidunia. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba ninyi wanasiasa nendeni mkaandamane, msitushawishi sisi wakulima, maana mkishaona uwezekano wa kuwa wabunge hauonekani ndiyo mnaanza fyokofyoko. Sisi wakuli mwaka huu tupo shambani, Mungu katupa mvua, vimenyesha vizuri na serikali imetoa mbolea ya ruzuku bila upendeleo. Mwingine hapa anasema Godbless Lema, kwani shida nini? Umeambiwa wanajeshi wanaenda kufanya usafi, mkuu wa mkoa ni bosi wa hao na kawaamuru kufanya usafi. Mwingine hapa anasema Godbless Lema, sasa kuna haja gani ya kuwa na jeshi la nchi linalofanya usafi kama vibarua wa manispaa? Ni hofu kubwa kama kweli tunalo jeshi madhubuti kwa ajili ya ulinzi. Mwingine hapa anasema Godbless Lema, halafu wanaofanya hujuma za kudai haki wakiwa madarakani muda huu hawana siku nyingi, watakuwa raia wa kawaida, ambapo hicho watakutana na maisha wanayotengeneza sasa, waache wajichanganye tu. Lakini pia huu mwingine hapa anasema nashukuru Chadema kwa kusafisha mazingira tarehe 24, wakimaliza amieni kwenye mindset zao, ni wachafu hawajitambui. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba Godbless Lema, nyie mnaandamana na wao wanafanya usafi, tatizo liko wapi? Si kila mmoja na kazi yake. Mwingine hapa anasema Godbless Lema, Chalamila kipindi anaimba mziki alikuwa mtu poa sana, nakumbuka alikuwa anakata mauno sana pale Mufindi, siku hizi anatutisha mashabiki. Lakini pia mwingine hapa anasema Godbless Lema, Tanzania ni nchi yenye bahati sana, ukarimu na uvumilivu wa wananchi. Serikali inatumia vibaya, tunapoelekea maandamano hayata hamasishwa na upinzani. Hali ngumu ya maisha na ukosefu wa ajira vitakuja kuunganisha wananchi na wote kuongea lugha moja. Hii siku inakuja, haipo mbali. Nini mtazamo wako na maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Godbless Lema juu ya kauli ya RC Chalamila kwamba siku hiyo ya tarehe 23 na tarehe 24 wanajeshi pamoja na vyombo vingine vya dola watashirikiana kufanya usafi katika jiji la Dar es Salaam? Hii ni Mapinduzi Media.